Alimadamu hautajali yule awe salama, wewe pia hautakuwa salama. Ukisikia kuhubiri neno la Mungu, basi wahubiri tutakia tukomalie hilo. Yaani mpaka ugeuke moyo. Kwa sababu leo hii unaona Israel, Iran, Marekani, Urusi, Ukraine, kuna mizozo hapa na pale. Wanachotofautiana ni natakiwa mimi niwe na raha, wewe uumie. Mzozo uko hapo. Sisi tunafaa zaidi, sisi tuna nguvu zaidi, sisi tunastahili zaidi kuliko nyie. Lakini kumbe ilikuwa tuangalie wanadamu wote ni sawa. Tunatakiwa tuangalie uwezekano wa usawa. Si swala la kwamba wewe ukiitwa mkurugenzi kuna kitu kinaongezeka, bado ni mwanadamu. Raha yako wewe ni usalama wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajisema tu mimi natakiwa nizidi, wewe jua huyu mtu mwingine atatafuta njia usizidi, na yeye atatafuta aende juu, na mafahali wawili hawakai zizi moja. Alimadamu wote mnataka mimi niwe zaidi ya mwingine, ujue mtagongana tu. Sasa hivi inaonekana ni kama kuna vita ya makubaliano, tusitumie silaha za aina fulani. Ninachokijua kwa dunia ilipofika na inakokwenda, hiyo vita itavuka mipaka. Hasira itazidi kuongezeka kwa sababu mwanadamu anazidi kuwa mbinafsi zaidi. Mwanadamu anazidi kujipenda zaidi. Na ilishatabiriwa kwamba siku hizo za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na kupenda fedha, ama kupenda yeye apate wengine wakose. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba makubaliano yoyote, kwa mfano hata watu wa CCM, makubaliano yoyote, kama wana makubaliano yoyote ya kwamba tuumize watu, tutamuumiza kila atakayeonyesha makosa yetu, hawataumiza miaka yote. Kuna siku katika wale watakaokuwa wanawaumiza, watakuwa wanaumiza na mtu aliye na nasaba na mtu aliye ndani ya chama chao. Bwana asifiwe. Yaani katika watu ambao watakuwa wanawaumiza, unajua tu huyu hayuko kwenye chama chetu, huyu ni mchanga kwenye chama chetu, huyu hayuko kwenye chama chochote, huyu hana madhara yoyote, hana mahusiano na watu wa nje. Kuna watakao kuwa wakiwaumiza, wana nasaba, wana umuhimu fulani kwenye mioyo ya watu walio ndani ya chama chao. Na ndio maana kuna wakati mwingine wanaweza kaja kuparangana kwa jambo dogo sana. Mimi wanaonyaga, wanajua nina chuki nao. Hakuna urafiki kwenye ubaya. Yaani hauwezi ukawa unafanyia mtu mabaya alafu mkaendelea kuwa rafiki. Hata tu majambazi, hata tu wahalifu wakienda kumwibia mtu, wakafika mahala wamepora vitu vya mtu, alafu mmoja anasema tumuue. Kuna wakati wanakosaniaga pale pale, wanasema kwamba hapana, tulifuata vitu tumeshachukua, hajatoa, hajaleta shida yoyote, hajatutambua, tumevaa maski. Kumuua kwa ajili ya nini? Unashangaa tu mwingine anapomuua mwingine anakinga. Yule anapokinga pengine upanga unafika kwenye mkono, ukifika inageuka ni wao wenyewe wanatwangana. Ama sivyo kweli anafanikiwa na muua, lakini huyu mwingine anabaki na kidonda tu kwenye moyo. Lakini huyu jamaa tulie naye ana moyo wa aina gani? Shida yetu ilikuwa ni nini? Shida yetu ilikuwa ni mali, tumechukua bila shida. Kumuua yule kulikuwa na sababu gani? Unakuta at any time wanakosaniana chochote. Mimi naonya katika jina la Bwana Yesu, usiweko urafiki wowote unaowaunganisha kwa kumfanyia mwanadamu mwingine ubaya. Hautadumu aishivyo Jehova aliye hai. Hautadumu hata kama mmejiungamanisha kama mnyororo, hautadumu. Hakuna urafiki katika kumuumiza mtu, wala hakuna usalama wa familia yako, wa jamii yako ambao utajengwa na watu wengine kuumia.
Hamna. Bwana asifiwe. Hakuna rafiki wa aina hiyo. Kwa hiyo nataka ufahamu, kanisani nakuja kujulishwa njia bora ya kuishi isiyo na madhara kwa mtu mwingine, ambayo itaongeza zaidi heshima, itaongeza zaidi, kwa sababu heshima ya mtu ni vile anavyoweza kutengeneza maisha ya watu, sio maisha yake. Na ndio maana unaona akina Nyerere hawakutengeneza maisha yao, hawakujiwekea kasiri na ukwasi wa hapa na pale, wanaheshima mpaka kesho. Heshima ya mtu ni vile unavyoweza kupigania maisha ya wengi, sio maisha yako. Unavyoweza kuangalia ni kwa namna gani watu wengine wawe salama kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe weka Mungu pembeni, Mungu shetani weka hivyo pembeni. Jua Mungu ni kufanya kwa namna isiyoleta madhara, kwa namna inayoleta faida kwako na kwa mtu mwingine. Leta madhara hata kama ni kitamu, hata kama kimenoga, hata kama umesifiwa baada ya kufanya, alimadamu kina kusudi la kukufurahisha wewe au kikundi chako, kuwaumiza wengi, ujue huyo ni shetani. Kwa hiyo mkatae shetani kwa ajili yako mwenyewe. Mpende Mungu kwa ajili yako mwenyewe. Penda mema kwa ajili yako mwenyewe.